Kutangulia huku kwa helikopta 6, pia kulikuwa na ndege za kasi zikiwa zinaunguruma kwa ajili ya kitokea zile helikopta za kushambulia zikizidiwa kule, zenyewe ziende kutia nguvu. Na ndivyo upande wa makomando kulikuwa na makomando wa akiba ambao nao wako tayari muda wowote kwenda kutia nguvu endapo wakizidiwa. Operesheni za kivita huwa hazifanyiki kwa kubahatisha, ni lazima kuwa na mibadala ili endapo timu hii ikafeli au njia hii ikafeli, basi wawepo au iwepo au njia zingine ya kusaidia operesheni ikamilike vizuri. Na ndiyo maana unaona kuna wasaidizi wako tu wakisubiria. Ndege hizi za kivita zilifika eneo la tukio kwa kupishana muda kidogo, kwa ndege za kushambulia kutangulia na ndege zingine za kubeba makomando kufuatia nyuma. Ndege za kushambulia zilipofika kambi kuu, kwa mujibu wa mchoro, zilitakiwa kwanza kushambulia eneo la juu ambako wanakaa wadunguaji snipers. Kwa ramani ya kambi hii kuna ghorofa mbili ambazo kwa juu zinakaa walengaji, na wao Marekani wakaona ni vyema kuanza nao hawa kwa sababu ni wataalamu wa kulenga, wanaweza kumlenga rubani akiwa kwenye ndege na operesheni kuwa ngumu zaidi au kufeli kabisa. Mashambulizi yakaanza kwa kusafisha juu ghorofa ambako kuna ulengaji na kuwaua wote, na kambini sasa wakajua kuwa wamevamiwa, huku nyuma ndege zile zikishambulia tena kwenye maghala ya silaha ikiwa na madhumuni ya kuongeza mlipuko na kupunguzia uwezo wao wa kupambana. Kambini kukawa kumewaka moto kwa mashambulizi yaliyokuwa yakiendelea na kuamua kujipanga kulinda kambi yao, sababu walikuwa hawajui ni nani wamewavamia na kwa kusudio gani, huku wakisubiria amri kutoka kwa mkuu wao nini wafanye. Manuel Noriega alikuwa na maadui wengi, kwa hiyo sio rahisi kumuhisi moja kwa moja Marekani ndiye aliyevamia, kwani kulikuwa na vikundi vya upingaji utawala wa kidikteta ambavyo navyo vilikuwa vikifanya mashambulizi ya kustukiza. Na ikumbukwe tarehe 2 mwezi Disemba kulifanyika jaribio la kumpindua na kufeli. Mojawapo ya vikundi hivyo kilikuwa ni kikundi cha Guillermo Endara ambacho ndo kilikuwa kikimnyima usingizi Manuel Noriega, kwa sababu alikuwa na ushawishi mkubwa sana nchini Panama na mshirika mkubwa wa Marekani. Wakuu wa jeshi katika kambi hiyo walitoa amri kupambana kwa kutoa silaha zilizokuwa kwenye maghala ya ardhini, kwani maghala mengine tayari helikopta zimeshashambulia, na wakajipanga vizuri kuanza kujibu majibizano ambako yalipelekea helikopta moja ya AH-6 kutunguliwa na kuanguka ndani ya kambi. Bahati nzuri, rubani hakujeruhiwa, kwani aliwahi kuruka humo ndani ya kambi na kwenda kujibanza upande wa kusini mwa kambi hiyo bila hata wanajeshi wa Panama kujua. Na mwanzoni walihisi amekufa kwenye anguko lile la helikopta. Rubani huyu alishajua mashambulizi ya jeshi la Panama yalikuwa yakitokea wapi toka akiwa kwenye helikopta, ikawa rahisi kwake kutoroka eneo la kambi bila kujulikana. Ndege iliyobakia ikawa inaendelea na mashambulizi kama kawaida, ila huku chini jeshi la Panama likawa limejipanga vizuri na kupelekea helikopta ile kuondoka eneo la kambi kwa hofu ya kulipuliwa. Muda huo tayari mawasiliano yameshafanyika na ndege kubwa za kijeshi ziitwazo Papa 06 na Papa 07 zikawa zimewasili uwanja wa vita na kushusha mabomu mazito kwa jeshi la Panama na kuharibu majengo yapatayo 5. Wakuu wa jeshi baada ya kuona ndege kubwa zile mbili wakajua kabisa huyo ni Marekani, Na wanajeshi wengine wakawa wanataka kwenda kule gerezani, ila walikuwa hawajui kama kulikuwa na walengaji wa Kimarekani ambao walikuwa wakiwalenga pale tu wavukapo mipaka ya kambi. Huku nyuma gerezani, helikopta 4 aina ya MH6 zilikuwa nazo zimewasili, ambako ndani kila ndege kulikuwa na mlengaji, na zilivyotua tu juu ya gereza ambalo ni ghorofa, kila mlengaji kwenye helikopta yake alidili na mlinzi mmoja kule juu ya gereza wakitumia bunduki zisizotoa sauti. Walinzi wa Panama wakawa wamestuka baada ya mlinzi mmoja kupigwa risasi na kuanguka chini na kubidi kubadilisha njia ya operesheni yao kwa kiongozi aliyekuwa akiongoza kikosi cha uokozi kwa kuamuru mlengaji apige risasi jenereta ambalo ndo lilikuwa likisambaza umeme gerezani. Hapo unaweza kuona faida za kuwa na njia zaidi ya moja katika utekelezaji wa operesheni ili mradi mambo yasiharibike, kwani kwa njia ya kwanza jenereta lilitakiwa kuzimwa baadaye kidogo, na si kwa njia ya risasi ambayo wanajeshi wa Panama wanaona kabisa ni nani amezimisha. Baada ya jenereta kuzima, gereza zima likawa giza totoro na tayari sasa kwa operesheni kuendelea. Kurt Muse alikuwa amesinzia chumbani kwake, ila alistuka baada ya kusikia mlipuko ambako ulikuwa nje ya gereza, na mlipuko huo ulikuwa ni wa basi la jeshi la Panama ambalo lilikuwa na wanajeshi ndani wakija huku gerezani kutia nguvu na walengaji wa Kimarekani kulishambulia mpaka kulipuka. Jasusi huyu akajua kabisa wenzake wamekuja kumuokoa, na akawa hawasikii walinzi wake walikuwa wakimlinda masaa 24 nje ya mlango wa gereza lake. Ghafla akasikia majibizano ya risasi ndani ya eneo la gereza na kuamka haraka kutoka kitandani na kuvaa nguo zake upesi. Kwa hofu ya kuogopa kuuawa na walinzi wake, ingawa alikuwa hawasikii kama wapo ama la, akaamua kwenda bafuni kwake kujificha na kukaa kama dakika 5 na kupata ujasiri wa kuchungulia kwenye dirisha ili kuona kinachoendelea upande wa pili. Na muda huo ndani ya gereza kulikuwa kimya, risasi tu ndizo zilisikika. Mara ghafla akawa anasikia sauti aliyoizoea ya mabuti makubwa yakikimbia kwenye korido ya gereza na kusikia yakija upande wake na kujua kabisa watakuwa ni wale walinzi wake wanakuja kumuua. Jasusi anakuwa na uwezo wa kutambua mitembeo na kujua kabisa ni nani huyo, na kwa muda aliokaa gerezani alishakariri mitembeo ya wanajeshi wa Panama kwa namna mabuti yao yanavyokanyaga sakafu. Kurt Muse uoga ukazidi kumwingia kwa kujua ndiyo mwisho wake duniani, ila akashangaa mitembeo ile ikipitiliza kwenye chumba chake. Kumbe hao wanajeshi wawili walikuwa wakikimbia kuelekea ofisi kuu za gereza ambako ndiko aliko mkuu wa gereza. Kwa mara ya kwanza toka gereza livamiwe, Kurt Muse ndiyo akasikia sauti ndani ya gereza ambazo zilikuwa ni za wale wanajeshi na mkuu wa gereza wakiongea kuhusu kuvamiwa na mipango ya namna watakavyopambana kulinda gereza lao. Huku nyuma kwenye paa la gereza ambako makomando wa uokozi wamefika na kuua wale walinzi wengine, wakasogea mpaka pale kwenye mlango wa kuingilia kwenda chini ya gereza na kukutwa umefungwa na kubidi kutumia mabomu kulipua mlango ule ili waweze kuingia ndani ya gereza. Mlango ule ulilipuka na kufunguka, makomando wakaingia ndani kushukia ghorofa ya tatu, ila palikuwa safi, hakuna walinzi. Na walivyoshuka sasa ghorofa ya pili, ndiyo wakakutana na kivumbi cha walinzi ambao walikuwa wakiwasubiria kwa hamu.
Makala hii itaendelea. Makala hii imeandikwa na Comrade Sabor na unaweza kumpata Instagram kwa jina lake la Ijue Historia. Mimi naitwa Davistar Mata, Mr Facts. On Instagram pia utanipata kwa jina hilo hilo la Davistar Mata, Davistarmata.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.